Upande wa beki wa kati wa TRA United Nasri Kombo, mambo mpaka sasa hivi ni shwari kabisa na klabu ya Young Africans. Je, ni maamuzi sahihi ama ni viatu sahihi kwa ile nafasi aliyokuwa nayo Frank Assinki kwa upande wa Young Africa?
Inasemekana huku umeanza inasemekana, alafu unasema tayari kila kitu kishaisha.
Inasemekana tayari wameshamalizana. Sentensi imekaa vizuri hiyo Mkenge.
Mimi nitakuwa na cha comment nikiona tayari imetambulishwa Yanga.
Juma Shabani, jibu fupi sana Mkenge.
Jibu fupi. Kama siku ile nilimuuliza kuhusiana na ilikuwa issue ya nani? Ahmed Ally alivyopapatua.
Ipi?
Nikasema ameweka akiba ya maneno baadaye.
Wacha niweke akiba maneno kaka.
Wewe tukikuuliza hapa ni ingizo sahihi kwa upande wa Young Africa, usajili wa Nasri Kombo?
Ndo nasemaje? Hatuwezi kukaa hapa tukajipa kali za utabiri kaka. Haya mambo ya Faisal.
Lakini ya Faisal uliitabiri.
Ya Faisal kwa sababu nina uhakika asilimia mia moja.
Una uhakika nayo?
Yes.
Ya kwamba
Kwamba msimu ujao hatakuwa mchezaji wa Azam.
Una uhakika?
Yes.
Mbona
Inukuliwe vizuri.
inasemekana bwana hawajamalizana bado, hata mazungumzo hayajafunguliwa.
Sijasema wapi anapoenda. Lakini Faisal msimu ujao hatakuwa mchezaji wa Azam.
Kwa maana kwamba anavunja mkataba, si ndio?
Sasa hiyo sijui kama anavunja mkataba, ananunua mkataba, I don't know.
Sasa kwa mahitaji ya klabu ya Simba huyo Faisal, kuna nafasi ya mtu tena kuathirika ujio wa Faisal?
Kwamba naenda Simba?
Si ulituambia mwenyewe?
Hapana Betha. Mbona nilisema kitu kimoja. Kitu pekee ambacho naomba niwahakikishie tena kwenye kipindi hiki. Faisal hatakuwa mchezaji wa Azam msimu ujao.
Atakuwa timu gani?
Sijajua wapi anaenda lakini hatakuwa mchezaji wa Azam.
Mimi nimependa kitu kimoja. Wakati mnawakatia Azam tamaa, wao wanakuja kuonyesha kwamba ni timu ya aina gani, si ndio? Mauritian walikuwa wanatajwa zaidi kumhitaji Ibenge. Mali ilikuwa ni moja kati ya taifa ambalo kwenye majina matano ambayo alikuwa ameachakata, jina la Ibenge liliapia kama nafasi ya kwanza, si ndio? Nini ambacho amekuja kukifanya Azam FC? Kama wakati anakuja tuliambiwa amna amna kwa mwezi atakuwa anachukua 100, si ndio? Nawaza kwa sasa hivi Ibenge anachukua ngapi? Kwa sababu ni kocha pekee ambaye hata akienda kukaa mezani na mabosi wa Azam, kinachozungumzika ni kwamba transform ya timu alipoikuta na hapa ambapo alipo, kwa maana kwamba kwa mara ya kwanza msimu ulioisha tumeiona Azam ikiingia kwenye hatua ya makundi, haikuwahi kutokea, na Ibenge alitengeneza hiyo game plan kuhakikisha kwamba Azam wanaenda huko. Kwa hiyo hata kwenye issue ya Faisal, kama kuna msimu ambao sitataka kupost stories za Faisal basi ni msimu huu. Tasubiri nione sehemu yote ile official kwamba kaendelea kubaki au katambulishwa sehemu nyingine. Umezungumzia issue ya beki ambaye yes, Nasri Kombo, si ndio?
Nasri.
Mpaka juzi nilikuwa naiona taarifa kwamba TRA wameweka mzigo mkubwa kuliko ambao wameweka nani? Young Africans. TRA wanaonyesha hiyo jeuri ya kwamba tuna uwezo wa kumtafuta mchezaji yote na tukawa naye, na wameonekana kuwa bora kwenye baadhi ya hayo maeneo. Kwa mfano imetoa pia wachezaji wazuri kwa hii season. Kwa mfano nikimwangalia moja kati ya mabeki ambao kama Valentino Noma, si ndio? Na napata wasiwasi kwa nini ilikuwaje Simba akamwachia akaondoka, kwa sababu no, licha hata hivyo, kwa sababu pengine angalau Valentino Noma baada ya kwenda Simba Sports Club kuna hiyo game competition alikuwa anafanyaje,
Shabalala kaka.
Anaipata
anaitoa. Fadlu alikuwa anafanya sana rotation. Kuna mechi ambazo ulikuwa unaziona ngumu, Fadlu alikuwa anaopt kuanza na Valentino, si ndio?
Valentino.
Kuna mechi ambazo zilikuwa ni ngumu, anaweza akaanza Shabalala akacheza dakika 50 akamtoa akaingia nani. Ilitengenezeka kama mazoea hayo. Baada dakika za Shabalala dakika zake 60 anatoka anaingia nani? Valentino.
Valentino.
Kuna hiyo standard ambayo alikuwa ameiseti. Lakini wanasema mchezaji mzuri ni yule ambaye atakayeonyeshwa kwamba umekosea alafu anakuja kusahisha. Baada ya kutolewa Simba ameenda TRA, kuna namna ambayo ameifanya, kila mmoja anaanza kufikiria sasa huyu ni mchezaji ambaye hatakiwi kuwepo TRA. Kuna standard ya timu ambazo anatakiwa kuwa nazo. Ukiangalia kwa upande wa Young Africans kwenye misimu ya hivi karibuni, walianza kusajili mabeki wa kati wa kimataifa, lakini haikuwalipa kutokana na quality ambayo walioiset kina Mwamnyeto, Baka pamoja na Dickson Job, si ndio?
Diki.
Sasa hivi wanaoletwa ni kama tu sehemu ya ziada kwamba asipokuwepo mmoja basi huyo ambaye amekuja katika hii season anaweza akawa anaziba hayo magepo ambayo wako nayo. Amesajiliwa Frank Assinki msimu uliopita akitokea Singida kwa mkopo.
Bado unaona kuna vitu vingi sana ambavyo anatakiwa kuweza kuvifanya. Yaani mchezaji wa kimataifa unatakiwa uwe umetangulia hatua mbili zaidi dhidi ya Bacca, Mwamnyeto pamoja na nani na Dickson Job. Lakini kama tunakusajili mchezaji wa kimataifa na bado upate nafasi kwa hawa wachezaji wazawa, tafsiri yake ni nini? Hauna nafasi ya kuendelea kubaki kwenye upande wa timu. Tutakutoa, tutamwangalia mwingine wa kimataifa ambaye anaweza akaja akawa ni bora zaidi. Kombo ni moja kati ya mabeki ambao wamefanya vizuri kwa msimu huu, lakini pia sio tu beki pekee, na ni team captain katika upande wa kikosi cha TRA. Kwa pale ikitokea kama Young Africans wanamsajili mchezaji, kwanza wanasajili quality ya mchezaji, lakini pia ni mchezaji ambaye ni kiongozi, kwa maana ya kwamba kwa role ambayo yeye anaoicheza ni rahisi hata kuanza kuorganize labda na wachezaji kama kina Duke Abuya, kina Pacome, kina Shabalala pamoja na wachezaji wengine. Mimi naamini ni usajili mzuri kwa upande wa Young Africans, lakini pia kitu pekee ambacho unampata mchezaji mzawa ambaye pengine ana hizo quality za hawa ambao uko nao, inawezekana isiwe katika level hiyo kubwa, ila tu inawezekana akitoka Bacca, akitoka Job au Mwamnyeto, hauwezi kuona kama kuna utofauti mkubwa na vile ambavyo atakavyoingia nani Kombo.
Lakini hapo tulikuwa tunazungumza habari ya Faisal Salum, bwana Mkenge. Inasema.